Ni saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kutoka Kigamboni, naibu katibu wa JUWAKITA wilaya ya Kigamboni Hajjat Aisha Othman Mohamed amempongeza na kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa kimataifa wa taasisi ya Taawanu Islamic Foundation kwa juhudi kubwa anazozifanya kuwasaidia akina mama na vijana na watu wengine humu nchini, ikiwa ni njia ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Bi Aisha ametoa pongezi hizo na shukrani hizo mara tu baada ya kufunguliwa kwa semina maalum ya akina mama wa JUWAKITA wilaya ya Kigamboni inayoendeshwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya Taawanu. Bi Aisha anasema akina mama wa wilaya ya Kigamboni wamevutiwa sana na juhudi za Hajjat Zahra Datani.
Maana kila kitu kinahitaji elimu. Kwa hiyo fikra yao ya kufikiria kuwapa elimu, kutupa elimu wanawake wa Kigamboni ni fikra kubwa. Wamefanya jambo kubwa sana, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Unaweza ukapewa pesa ukashindwa kuitumia, lakini ukiwa na elimu utakuwa na uwezo wa kutafuta pesa.
Bi Aisha amesema Bi Hajjat Zahra ameendelea kuwa na tabia hiyo njema yenye kuridhiwa na Mtume na yenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini na watu, kwa sababu hali ya kujitoa na hali ya kujituma na kujitolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu sana kwenye Qur'ani tukufu.
Kipekee tunamshukuru sana Hajjat Zahra, huyu mkurugenzi wa Taawanu Islamic Foundation, kwa moyo wake wa kujitoa kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya Waislamu na kwa jamii kwa ujumla. Ni ana moyo wa kipekee, ana muono wa mbali sana, yani yuko tayari kujitoa kwa hali na mali kusaidia Waislamu na jamii kwa ujumla. Allah amzidishie kwa kweli. Ni mtu ambaye juu ya kuwa nafasi yake kubwa, na japo haishi hata hapa Tanzania, tumezoea wale watu wakiishi kule Ulaya kidogo, wakifika hapa wanafanya hata sisi hawatujui, lakini mashallah, alhamdulillah, yeye ni mtu tofauti kabisa. Anashirikiana na sisi JUWAKITA, anashirikiana na BAKWATA, lakini anashirikiana na Waislamu na jamii kwa ujumla kwa kila jambo la kupeleka maendeleo mbele ya kijamii. Tunashukuru sana kwa kweli, na Mwenyezi Mungu amzidishie na muhifadhi na muongezee moyo huo huo wa imani ya hali ya juu.
Bi Aisha akawahimiza na kuwanasihi na kutoa rai kwa Watanzania wengine wenye uwezo walioko humu ndani ya nchi na walioko huko ughaibuni kuiga desturi na tabia njema na uaminifu, uadilifu na moyo mkubwa wa kujitolea anaoonyesha mkurugenzi huyu wa taasisi ya Kiislamu ya Watanzania waishio nchi za nje Taawanu, akisema kwa kufanya hivyo wakina mama na watu wengine humu nchini watafaidika sana.
Watanzania waliokopo ndani ya nchi, waliokuwepo nje ya nchi, waige mfano huu wa Hajjat Zahra katika kujitoa kusaidia Uislamu na Waislamu na jamii kwa ujumla. Tukifanya hivi, tunaamini jamii yetu ya Kiislamu itasogea mbele na tutakuwa na mafanikio makubwa.
Semina hiyo iliyofunguliwa leo Ijumaa huko Kigamboni na mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Kigamboni, ambapo leo siku ya Ijumaa na kesho Jumamosi akina mama watajifunza mambo mbalimbali kuhusu elimu ya saikolojia, malezi na ujasiriamali.
Niaba ya washiriki wa JUWAKITA na wamama wa Kigamboni kwa ujumla, naahidi mafunzo haya tutayafanyia kazi na naamini biidhnillahi yatatunufaisha kwa kiasi kikubwa. Tunachukulia kwamba ni fursa kwetu na tumeipokea na tutaifanyia kazi ipasavyo.
Kutoka Kigamboni ni Harith Othman Nkussa sana na Hatib Ibn Mrifa wa shukrani.